Kila ifikapo tarehe 5 mwezi wa 6, dunia nzima huadhimisha siku ya mazingira duniani, na ni kwa lengo la kuendeleza na kuyalinda mazingira. Mlimani TV imeongea na wadau wa mazingira akiwamo Msolo Onditi ambaye ni afisa miradi kutoka shirika la Forum CC, ambapo ameanza kwa kuelezea chimbuko la siku ya mazingira, lakini pia umuhimu wa siku hiyo ya mazingira.
Maadhimisho ya siku ya mazingira duniani ni azimio la Umoja wa Mataifa ambalo lilifikiwa mwaka 1974 na mataifa yote wakawa wamekubaliana kwamba tarehe 5 Juni ni siku ya kuadhimisha mazingira duniani. Kwa umuhimu wake ni kwamba tunakumbushwa mmoja mmoja kama jamii, kama taifa na kama ulimwengu namna ambavyo tunaweza tukayatunza mazingira. Maji tunayokunywa, chakula tunachokula, hewa tunayopumua, vyote vinatoka kwenye mazingira. Kwa maadhimisho ya siku hii yanatukumbusha ni namna gani tunaweza tukafanya shughuli zetu za kiuchumi, kijamii bila kuathiri mazingira. Na ndio maana kauli mbiu ya dunia mwaka huu ni kwamba ni celebrate nature, kwa maana ya bioanuwai, ambamo kila kitu kinatoka. Bioanuwai kwa ujumla wake ni vitu vyote tunavyovipata kwa ajili ya uhai wetu. Tuna ardhi, tuna vyanzo vya maji, tuna wanyama, tuna mimea na kadhalika. Kwa hiyo kila tunachokipata tunakipata kutoka kwenye asili, kwenye nature. Kwa hiyo wanaposema celebrate bioanuwai ni kwamba tukumbuke ni nini tunakipata kutoka kwenye nature, kwenye asili, na ndio mazingira yenyewe.
Mazingira hujumuisha watu na kila kitu kinachomzunguka. Hivyo mazingira yana umuhimu kwa kila kiumbe kilichopo kwenye dunia. Kama Bi Winfrida Jackson, mtaalamu wa mazingira, anavyoelezea umuhimu wa mazingira kwa viumbe hai.
Mazingira ndio kitu ambacho tunasema, tunaposema mazingira watu wanajua labda ni mimea tu. No, sio mimea tu peke yake. Mazingira tunamaanisha na wanyama. Ndio maana hata kauli mbiu ya mwaka huu imeonyesha umuhimu wa mazingira kwa maana hiyo, mimea na wanyama, yaani vitu vyote vinavyo interact na vitu hivyo hapo. Ambapo ukiangalia tunatakiwa tuendelee kutunza mazingira kwa maana ya sio sisi tu. Hebu assume kama wewe leo yule babu yako angekuwa amekata miti yote hii, wewe ungekuwa wapi hapa? Kwa hiyo nataka nitoe rai kwa Watanzania na wote wanaonisikiliza. Hii siku hiyo ni siku muhimu kwetu kama siku zingine, na iwe ni chachu ya kuanza kwa plan. Kama watu walikuwa wameweka kama hichi kitu ni cha last priority, basi iwe ni first priority. Kata mti, panda mti. Kila unapokata mti hakikisha unafanyaje? Unapanda mti. Sasa hivi kuna miti ambayo nadhani kuna miti imeletwa ambayo badala ya kuweka bustani maua ukajaza tu maua ukajaza nini, basi tuwe na ile kasumba ya kupanda miti sehemu zile ambazo unaona kabisa ni open space.
Ila kwa upande wao kama wadau wa mazingira, nafasi yao ni ipi katika kulinda na kuhifadhi mazingira?
Sisi tukifanya kazi na wadau mbalimbali ukiwemo Umoja wa Ulaya, tuna wadau kama PACJA. Tunachokifanya hasa ni kutoa elimu kwa sekta mbalimbali na kwa wananchi kuhusu kuhifadhi mazingira na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia tunatekeleza miradi ya mfano ambayo ina uhimilivu katika athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia inazingatia uendelevu wa rasilimali zilizopo kwenye mazingira.
Jukumu la kulinda mazingira ni la kila mtu, hivyo tutunze mazingira yatutunze. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Msemo, Mlimani TV, elimu kwanza.